Kabisa uzembe wote ule kwamba adui aweze kutuingilia katika afya zetu wazi. Mko tayari?
Moja ya maadui tulio nao sasa hivi ni kipindupindu, na ndiyo maana jeshi hili limekuja hapa kwa sababu ndiyo sehemu ya kazi yake, kwamba maadui ambao sisi tumezamiria na tumenuia kupambana nao, sasa tunasaka na tunafanya operation kipindupindu ili wananchi wetu wawe salama muda wote. Tuna hili janga la kipindupindu, tuendelee kulipiga vita. Mimi niliahidi kwa sababu sikuona kabisa sababu nini hospitali zetu zipate upungufu wa drip za maji. Yaani wagonjwa afike hapa, mgonjwa aanze kutafuta drip ya maji. Na kama ugonjwa wetu huu ni kama umevamiwa vile. Yaani ni kama umevamiwa. Kwa hiyo ukishavamiwa huna maandalizi, kwa sababu wewe ukishaugua kipindupindu, ni tofauti na ugonjwa mwingine ambao utapata dalili ya homa kidogo nini kama malaria. Kipindupindu unaugua tu ghafla unakuwa mahututi. Sasa ukifika hapa unaambiwa drip za kutafuta, unaenda kutafuta center hapo unaambiwa bana drip hizi mpaka uende Marwiro. Unaenda Marwiro unaambiwa drip hizi bana mpaka uende Mwandoya. Unaenda Mwandoya unaambiwa drip za maji zimeisha jana. Hujafa? Kufa. Kwa hiyo nikasisitiza sana juu ya sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba macho yetu yako kwa maisha ya wananchi wetu. Kuna kutokukubali. Kwa mfano kipindi hiki cha kipindupindu, sioni mimi sababu ya kwa nini drip za maji ziishe kwenye vituo vyetu vya afya, viishe kwenye zahanati zetu. Na kwa ukanda huu sana sana ni zahanati hii ya Sakasaka pamoja na kituo cha afya cha Mwandoya ndio ambazo zinashughulika na hawa wagonjwa wetu wa kipindupindu. Kwa hiyo sikuona sababu. Na jana nimeenda kwenye baraza la madiwani, nimeongea sana juu ya mkurugenzi kwa nini aruhusu mambo haya. Yaani kwa nini fedha za wananchi wana Meatu wanalipa kodi ya kutosha kwenye halmashauri yao, wanapata ugonjwa huu wa kipindupindu, fedha ziletwi. Yaani ingetafuta, kwa nini ilishindikana nini kutafuta fedha za dharura haraka sana zikaletwa, leta drip hata gari zima hapa. Wakati tunasubiri hao MSD na watu wengine kufanya mambo yao na taratibu zao za procurement, lakini dawa zilitakiwa, drip hizo za maji zitakiwa ziwe zimeshaletwa hapa. Sasa mimi nimeleta drip za maji, drip 500. Na nina uhakika kwamba katika kipindi hiki hizo drip zitakuwa zinatumika. Utaratibu wa mganga mkuu wa wilaya ya Meatu wa kuhakikisha kwamba dawa pamoja na drip zinazotakiwa kusapoti wagonjwa katika kituo hiki zahanati hii ya Sakasaka zitakuwa zimeshakuja. Kwa hiyo nadhani kwamba na for sure kabisa kwamba hizi drip 500, na bahati nzuri sana, kwanza nimefurahi kwamba wagonjwa wetu, kwanza tumepewa taarifa wagonjwa wetu wanaendelea vizuri, na mimi naombea kwa Mungu wapone haraka warudi kwenye majukumu yao. Lakini na kabisa kama nilivyosema siku hiyo, naendelea kusema kwamba hatutaki tena kupata mgonjwa mwingine. Na hii strategy ambayo ameizungumza hapa mganga mfawizi, hiyo ni akili kubwa sana. Na mimi niwapongeze sana mganga, niwapongeze sana wauguzi. Hii kitendo cha kufuatilia, unajua kwamba ametoka mgonjwa fulani pale wa kipindupindu, basi sisi ule mji tunaenda kuuteka ule, tuupelekee dawa, unywe dawa in advance, alafu tuwakinge wasiweze kuugua, kwa sababu kama ndugu yao ametokea pale, yawezekana kabisa uwezekano wa kuambukizwa ni mkubwa. Tumesuspect kwamba wanaweza kuwa wameambukizwa ugonjwa wa kipindupindu, wanapelekewa dawa, wanakunywa in advance, wanapewa ushauri. Kwa hiyo unaikuta umeiokoa ile familia, kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu unaweza kukuta familia ya watu 10 mkaugua wote, familia ya watu, kama hakuna intervention ambayo serious intervention ambayo inaweza ikafanyika, mnaweza kujikuta mmeugua wote. Kwa hiyo maelezo haya yaliyotolewa na mganga mfawizi wa zahanati yetu hii ya Sakasaka na jitihada hizo wanazozifanya ni jitihada za kupongezwa, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili la Kisesa nawapongeza sana kwa maono hayo na kujituma huko, kwa sababu daktari yeye angesema tu sio kazi yake yeye kwenda kwenye miji ya watu, angeishia hapo. Anasema bwana, mimi sio kazi yangu, mimi akiugua atanikuta hapa hospitali, kwa nini mimi nitumie gharama kumfuata huko? Lakini kwa sababu tuna madaktari ambao wana uzalendo mkubwa kwenye mioyo yao, wana ubinadamu mkubwa, ndio maana wanafanya hilo jukumu la kuwafuata wagonjwa na kuzuia. Na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie huu ugonjwa Utupishe mbali ili tuendelee na shughuli zetu za kiuchumi. Nimeleta drip 500 kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa kipindupindu katika hii zahanati yetu, wanaoletwa katika hii zahanati yetu. Hizi drip nilizozileta zote ni bure. Na naamini mpaka drip hizi zinakwisha na kipindupindu kitakuwa kimefanya nini? Kimekwisha. Kwa hiyo katika kipindi hicho daktari, drip hizi zote hizi ni za bure kwa sababu ni mbunge wao, niliwaahidi wapewe bure, watibiwe, wapewe bure hizo drip ambazo nilizozitoa. Kwa hiyo zitatolewa bure na hakuna malipo yoyote.
Kabisa kwa mganga mfawidhi, kazi aliyoifanya ni kubwa, ni kubwa tuliyoshuhudia. Kazi ni wachache walio na moyo wa huo, ni wito. Mungu akubariki sana kijana, endelea kabisa na moyo wako, akubariki sana Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ndio. Amina.
Umefanya kazi kubwa Mheshimiwa mbunge, moyo ulio nao ni wa dhati. Wewe ni mzima na familia yako ni nzima, lakini kwa sababu unawapenda wapiga kura wako, umeamua kutoa ili uokoe maisha ya taifa la Tanzania na wapiga kura wako na wajao. Mganga, sina cha kukupa, nazungumza ukweli kabisa, sio kwa unafiki. Nazungumza ukweli kabisa. Wote waliofika hapa wamehudumiwa, isipokuwa labda aliyekuwa amezidiwa, ndio tumepoteza maisha watu wetu. Lakini mganga anashinda bila kula, alikuwa peke yake. Mheshimiwa Mpina, fanya hii kazi na Mungu akubariki sana.
Amina.
Swali labda langu ni kwamba Mheshimiwa, dripu hizo zileta, dripu zilizokuwepo, mgonjwa alikuwa anachangia shilingi 1000 hizi. Je, hizi dripu nazo zitakuwa za kulipia 5,000 au namna gani mheshimiwa? Kwa sababu umezinunua kwa ajili ya manufaa ya watu wako, isije likaleta matatizo kwa mganga wetu eh? Eh? Kwa sababu sasa hivi mganga atakuja anawekea, baadaye anaambiwa toa shilingi 5,000 eh? Naleta mambo, mganga anafanya nini? Amefanya rushwa. Lakini kijana huyu ametusaidia, amesaidia mimi. Tatizo nilikuwa mmoja wa waathirika, kijana wangu aliugua akaletwa hapa, ila mimi nililipa pesa shilingi 31,000, nikaambiwa kulipa kwenye nini? Kwenye M-Pesa. Nikakatiwa risiti kuingia kwenye akaunti ya nini? Ya hospitali. Labda sijui hili likoje mheshimiwa, kwa sababu moyo umeuma ukatoa fungu la fedha hizo. Mimi nashukuru sana kwa wema ulioufanya, wema ulioufanya mganga. Ulikuwa peke yako hapa, nimewahi kukukuta pale, huyo analia, mwingine analia, lakini unasema hebu tokeni, ukaanza kuwatoa wote, uliwaokoa. Yule mama nilimkuta, yule mama sijui alitoka Dhagwisha, nafikiri sasa hivi ni mzima. Wakati nakuja kumsalimu yule shemeji yangu aliyepotea, mimi mganga nashukuru sana, heshima uliopewa na wananchi umeitekeleza. Ahadi, ukikamilisha ahadi ni kweli, na mtu mkubwa akiahidi lazima atekeleze. Hata mfalme alimkata kichwa Yohana Mbatizaji kwa sababu aliahidi kwamba atakayeshinda nitakumpa zawadi yoyote atakayotaka. Kabinti kakasema kwamba nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hata wewe ulikuwa na kazi yako kama ungeahidi hivyo. Kwa hiyo hiyo kazi ulifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri naishie pale. Asanteni sana kwa.
Naitwa Dorika Tanyara Misosobi. Nashukuru sana kuletewa hutuma na mbunge wetu, kwa sababu anatuahidi kila kitu, anatuletea kila siku, hajakosea hata siku moja. Unaona hiyo? Sasa wakati huu anatuletea atokomeze kipindupindu. Kwa sababu gani? Anaona uchungu kwa watu wake, akaona ya kwamba nilete watu wahutumiwe.
Asante sana, nashukuru sana.
Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 8 mpaka sasa tumepokea jumla ya wagonjwa 204 mpaka kufikia sasa. Ila kwa leo tulikuwa tuna jumla ya wagonjwa 17 ambao tuko nao. Kwa kasi ya wagonjwa kuongezeka inapungua. Mfano kwa jana na leo kasi yao imeshuka kulingana na siku za nyuma. Kwa tunashukuru kwa huenda elimu imefika, ndicho tunachoamini. Kwa wananchi wanazidi kujilinda kulinganisha na kipindi cha mwanzo. Kwa kasi ya admission tunazozipokea imepungua na wagonjwa wanaendelea vizuri. Wagonjwa ambao tuliwapokea na tukawatibu hao wote, tumepata vifo vitatu tu kwa hicho kipindi chote tulichokuwa nacho, ambacho kimoja ni community ambaye alifika tayari amefariki, na wengine ambao vilitokea katika kambi yetu viwili. Kwa jumla tulikuwa tuna vifo vitatu. Lakini wagonjwa wote ambao walifika kwetu walitibiwa na wakapata maendeleo mazuri mpaka tukafikia hatua ya kuwa discharge, ni kwamba tumeridhishwa na hali yao. Na kwa tulipata upungufu wa madawa ikiwemo ni na Lingalactate ambayo ni fluid ambazo tunazitumia, dawa ambazo zinahitajika kutibu ugonjwa wenyewe kama doxy, erythromycin, IV Cipro, Metro, ni dawa ambazo zilitupungua. Lakini sio kwamba wagonjwa wetu waliofika walikosa dawa kambini kwetu pale. Kwa kila mgonjwa tulimhudumia, ni kwamba tu hali ilivyokuwa inazidi kutishia, tuliona kama tunaweza tukalegalega tukapungua. Lakini tunashukuru tulioda emergency order MSD na jana mzigo umefika, kwa hiyo hatukuwa na hali ya hatarishi kwamba wagonjwa wetu watakosa dawa mpaka sasa. Kwa hiyo tunashukuru kwa nguvu ambayo imekuja, itatusaidia kuwahudumia wagonjwa waliobaki na ambao wanaweza wakajitokeza kuja, kitu ambacho kwa sasa hivi tunaamini idadi yao itapungua sana na huenda itakwisha kabisa.
Kwa majina najulikana kama Seta Francis Maningu. Hapa nipo kutoa taarifa ya kipindupindu tangu kianze. Tangu kianze mpaka leo nina wagonjwa mpaka sasa hivi wako kwenye CTC wagonjwa watano. Yaani ugonjwa unaendelea kuisha vizuri sana na wanaendelea vizuri. Maendeleo ni mazuri, hatujapata msisimuko ambao tulikuwa tunapata pale mwanzo. Kwa hiyo tuna imani kulingana na tulivyojipanga, kwa maana kila anapopatikana mgonjwa tulivyojipanga, wahudumu wanatumika kwenda kwenye hiyo kaya ya huyo mgonjwa, kwenda kuwapa elimu ya afya, kuwapa dawa za kuweka kwenye maji na kuwapa vidonge waliopo kule wanameza, kwa imani ya kwamba kabla hajafika mgonjwa hapa, ina maana tayari kule wakati anaanza kuharisha na kutapika ameshawaambukiza kwenye huo mji. Kwa hiyo wanasubiri incubation period na wao wafate. Sasa hiyo nani tunaikata kwa kutumia wahudumu wetu wa afya na dawa zilizopo ambazo tumeletewa na wilaya. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo. Wiki hii ndio tumeanza hali hiyo, na mpaka jana nilikuwa na wahudumu wa afya na alitembelea kwenye kaya za sakasaka ambazo zilikuwa na huo ugonjwa. Halafu vile vile tulipata wagonjwa wa Butuli ambao ilibidi tumtumie mganga wa kule, tukawasiliana, akafika pala akawa kaya kama mbili tatu hivi, akawapa dawa na kuwapa elimu ya afya, akawatibu ili yeye mgonjwa akiwa huku atakaporudi awe salama na kaya yake aliyo labda alikuwa ameiambukiza inakuwa salama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ugonjwa unaendelea vizuri. Nina wagonjwa watano tu. Nina imani kufikia kesho labda kama hawatakuja wengine nitakuwa nimebakiwa na wawili au hakuna kabisa.
kulingana na wanavyoendelea. Juzi tulikuwa kwenye mkutano wa Mheshimiwa Joelson Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa. Aliahidi wananchi wake wasipate shida, akaahidi drip 500 kwamba zitakuja. Ameona kusema tu zitakuja, imebidi yeye mwenyewe azilete. Yuko hapa amekuja kukabidhi. Kwa hiyo mgonjwa yoyote atakapofika hamna wasiwasi wa kwamba drip zitakuwa zimepungua. Drip 500 ziko hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa mbunge, tunashukuru kwa moyo huo.